Vinnie, Vinnie, naweza kuongelesha?
Eh. Unaniomba ruhusa ya kuongea na mimi na mdomo ni yako? Si uongee.
Hata sikuwa na ubaya.
Naona uko peke yako. Hebu sema kitu ulikuwa unataka kusema.
Unaweza ni nini? Nifixia bulb kwa nyumba.
Unataka nikufixie bulb? Mbona huwezi fix wewe mwenyewe?
Ai, hauoni niko na ball? Siwezi hata kanyaga stool.
Oh. Uko na ball ni ya miaka ngapi?
Miezi 6. Kuna ball inaweza fika mwaka.
Sasa sikiza. Nimekaa na ball hata si moja, balls mbili miaka 27 na sijai ambia mtu anifixie stima. Alafu yako ya miezi 6 unataka kila mtu akufixie stima, si ndio?
Yeah. Utanifixia sasa?
Na alafu niulize juu naona hii. Kwani umekuwa stoner?
Kwa nini?
Hii mawe unakula hii. Unajua amsikizagi juu kila kitu inafaa kuwa na moral lesson. Sasa ukikula hii mawe alafu uzae mtoto kichwa ngumu, utalaumu nani?
Wachana na mimi.
Sikiza, unajua usikizi. Sasa wenzako huku nje wananunua mawe, wanajenga maploti. Alafu wewe unakula hizo mawe. Haujihurumii hata. Unajua ndio maana wasichana wenzako huku nje wanaolewa kwa ploti za mabati. Juu unaleta dem kwa nyumba ya mawe, unapata amekula mawe. Zimebaki milango. But ni sawa tu. Sasa unaenda wapi? Uko na kimbele mbele na uendi mbele, tumbo peke yake ndo iko mbele. But ni sawa. Alafu hii mate unatamatama huku. Si utafanya mtoto wa wenyewe akwame?
Ah.
Twende nikufixie stima kwa hiyo nyumba ndogo. Sasa sikiza. Angalia hapo usubscribe. Ukisha subscribe, comment na uite marafiki zako. Alafu achana nayo.